Vipenzi vyangu, mambo vipi? I hope mko poa. Haya jamani, mpendwa wangu, tunaendelea katika sehemu yetu ya pili. Kama haujaangalia video yetu ya kwanza, basi mpendwa wangu, nenda kaangalia video yetu ya kwanza. Tuliweza kuweka mishono ya aina mbalimbali, mitoko mizuri ya birthday pamoja na bridal shower. Kwa hiyo katika video hii tunaendelea katika sehemu yetu ya pili kuweza kuwaonyesheni mishono mizuri ya bridal shower pamoja na birthday. Kwa hiyo kama unakaribia kufanya birthday, mpendwa wangu, nina imani kwamba video hii itaweza kukuchangamsha kidogo kujua design gani ya mishono mizuri ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika bridal shower au birthday yako ambayo unatarajia kuifanya. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, basi naomba ubonyeze hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Kuwa mjanja, subscribe channel yetu ya TZ Fashion ili uweze kujionea mishono mbalimbali ya kisasa kabisa inayotoka. Aina zote za mishono tunaweka hapa. Mishono iwe tu classic, mishono mizuri kama nilivyoambieni kwamba siku ya leo nimeweza kuandaa mishono mizuri sana ambayo unaweza kuvaa katika birthday or bridal shower katika vazi lako. Na vile vile pia tutaweza kujionea mavazi ya aina mbalimbali, mishono mizuri kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni like, share, comment video hii. Kwa maoni na ushauri unaweza kaandika hapo chini, basi moja kwa moja tutafanyia kazi kile ambacho unakitaka. Mshono wote unaotaka, mshono wote unataka kujua, basi mpendwa wangu unaweza ukaweka comment hapo chini. Pia vile vile tunapokea maoni na ushauri kujua kitu gani mnataka, basi mpendwa wangu sisi moja kwa moja tutaweza kuandalia katika mshono wako. Tuangalie vazi hilo hapo ambalo limeweza kujaa stone nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nataka comment wa vazi hilo, je, linafaa kuvaa katika bridal shower au inaweza kupendeza katika birthday, ambayo limeweka kuweza kuwekewa stone katika mikono, lakini pia lina vifungo na dress hiyo imeweza kushine sana. Pia kuna dress za black kama hivyo ambavyo tunaona hapo, imeshine, imeweza kuwekewa stone nyingi sana katika kifua. Na pia vile vile chini tukiangalia kuna very hizo stone zimeweza kushine katika vazi hilo hapo. Kwa hiyo niambie hapo comment, hebu niambie hapo vazi gani umeweza kulipenda sana katika bridal shower au birthday, ni vazi gani limeweza kukudamshi sana hapo chini. Kwa hiyo nikipata comment nyingi sana najua kabisa wapendwa wangu wanataka mishono aina gani, naenda kuandaa mishono hiyo kwa wingi sana na niweze kuwaletea. Na wale ambao walikuwa wanahitaji kuweza kupangilia rangi za mavazi ambao wanataka kuyavaa, basi mpendwa wangu, channel hii ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili wetu sote ambazo kuweza kujua, kujionea aina mbalimbali ya mavazi mazuri, lakini pia kuweza kudesign mishono mbalimbali. Kama nilishawahi kusema katika video zilizopita kwamba siku hizi outfit nyingi zinapendeza sana ukiweza kuvaa au umeweka ua pembeni mkono wa kushoto au wa kulia, na unakuwa unapendeza sana. Kwa hiyo outfit nyingi sana sasa hivi zinadamshi sana ukiweza kuweka ua katika mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Na mimi huwa always nawaambieni kwamba napenda sana nguo ambazo zina white color. Kwa hiyo white color inaweza kwenda na nguo yoyote ile. Kama tukiangalia hapo kuna white color, lakini ameweza kuvaa viatu vya black na kubebea pochi ya rangi ya black. Amependeza sana katika vazi hilo hapo. Hebu niambie katika vazi hilo hapo nalipa marks ngapi? Ameweza kupendeza, lakini pia unaweza kuvaa katika bridal shower pamoja na birthday, unaweza ukapendeza sana katika vazi hilo, kwa sababu ukiwa unavaa white au black unakuwa unapendeza sana katika vazi lako. Na ndio maana mimi nashauri sana watu waweze kuvaa nguo za white or black. Yaani katika rangi ambazo utazichagua, ukiweza kuvaa white or black unakuwa unapendeza sana katika vazi lako. Nahitaji comment nyingi sana hapo kama mavazi ambayo mmeweza kuyaweka hapa mmeyafurahia ya birthday or bridal shower, basi mpendwa wangu nitaweza kuandaa mishono mizuri zaidi na nitaweza kuwaleteeni kitu kizuri sana. Kwa hiyo siku Katika video hii tunaendelea katika ukurasa wetu wa kwanza. Kama haujaona video yetu ya kwanza, basi nenda kaangalia video yetu ya kwanza ambayo nimeweza kuweka mishono mbalimbali ya bridal shower pamoja na birthday, na hii ni sehemu ya pili ya kuweza kuiangalia mishono mizuri ya bridal shower pamoja na birthday. Kwa hiyo kama unatarajia kufanya birthday, mpendwa wangu, unaweza ukachagua mshono wowote hapo umeupenda, ukaweka comment hapo chini kwamba nimependa mshono wa aina gani, basi na sisi tutaweza kukuletea mishono mbalimbali ya mishono hiyo, ili tu mpendwa wetu birthday yako au bridal shower wako iweze kunogesha sana. Hebu tena tukaangalie vazi hilo hapo jinsi lilivyoweza kutengenezwa vizuri sana. Tukiangalia chini lina manyoya ni nzuri sana. Hizi zote ni outfit za mishono ya bridal shower pamoja na birthday. Kwa hiyo ni outfit nzuri sana. Ukiweza kuvalia hiyo katika birthday yako, mpendwa wangu, unakuwa umependeza sana, kwa sababu hilo vazi ni zuri, hata mwenyewe ukiliangalia linapendeza sana. Unaweza kuwekea kopa mkono wa kushoto, lakini pia mkono wa kulia ukaweza kuweka ua zuri sana ambalo lina rose, na ukawa umependeza sana katika nguo yako hiyo hapo. Kwa hiyo hizi zote ambazo nimeziweka hapa ni outfit za mishono ya birthday pamoja na bridal shower. Kwa hiyo ni mishono moja mizuri sana. Unajua katika birthday au bridal shower unatakiwa uwe umependeza sana. Kwa hiyo unatakiwa uangalie nguo gani itaweza kukupendeza katika vazi lako hilo la bridal shower au birthday. Kwa hiyo utakapokuwa unachagua rangi, angalia na nguo ambazo unazozivaa, lakini pia angalia bridal shower wako inaenda muda gani. Je, itafanyika usiku ama itafanyika mchana? Kama itafanyika mchana, basi angalia nguo ambazo haziwezi kushine sana. Ni nguo tu simple, lakini kama utakuwa una bridal shower unaifanya usiku, basi mpendwa wangu, mimi ningependa kukushauri kwamba utafute nguo ambazo zinaweza kushine, kwa sababu unapokuwa una shine unakuwa unapendeza sana katika vazi lako. Lakini pia vile vile unaweza kuvaa nguo ya kitenge. Kama unapenda kuvaa nguo za kitenge, unaweza kuvaa nguo za kitenge ukichanganyia pamoja na lace, ukiweka stone stone, unakuwa unapendeza sana katika vazi lako hilo ambalo utakuwa unalichagua. La huwezi kabisa, basi pendelea sana kuvaa white or black kama hivyo. Hiyo dress nimeipenda sana, nimependa kuona muonekano wake kuanzia juu mpaka chini, maana ni dress nzuri na imeweza kunoga sana. Vile vile pia kuna dress kama hiyo, ukiangalia juu ameweza kuweka lace ya kikofia, lakini angalia vazi lilivyoweza, hiyo cut fit yake ilivyokuwa imependeza sana. Vile vile pia mavazi haya unaweza kuvaa katika wedding. Kama umeweza kwenda kwenye wedding yoyote ile, unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo na ukawa umependeza sana. Tuangalie vazi hilo hapo. Angalia nyuma lilivyoweza kunogeshwa, lakini angalia mbele, ni short dress yake ni nzuri na imeweza kupendeza. Hiyo nguo mimi nimeipenda sana, ukiangalia imeweza kuwekwa nakshi nakshi, kilemba chake ameweza kukitengeneza kwa muonekano wa pekee sana. Vile vile pia hebu tuone hiyo dress hapo tunavyoiona. Hii unaweza kuivaa katika wedding, lakini pia bridal shower na ukawa umependeza sana katika vazi lako. Hilo vazi kidogo limenivutia, lakini sio sana kihivyo, na ndio maana huwa naweka hapa mishono aina mbalimbali. Kwa hiyo kama mshono ambao utakuwa hauja kuvutia mpendwa wangu, nataka comment hapo, lakini pia mshono ukiwa umekuvutia sana, nahitaji comment nyingi sana, nahitaji like nyingi sana kwa video ambazo ninaweka. Hiyo nguo jamani, mimi mwenyewe nimeipenda sana. Ukiangalia inapendeza sana, outfit yake ni nzuri sana na inapendeza. Mimi sina la ziada, tukutane next video kwa mambo mazuri zaidi.